Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kunifikisha siku ya leo nikiwa na nguvu na afya. Sifa na utukufu ni kwa Mungu. Haleluya. Basi mpaka kufikia hivi sasa ni wasaa wetu wa kuwakaribisha wageni wetu waliotembelea siku ya leo mara yao ya kwanza, ama wale wageni wenyeji wanaotutoroka toroka wiki mbili tatu. Kama upo pia utatusalimia. Tuanze na wageni, akiwepo baba hapa. Kwa heshima kabisa tumpatie mic tusikie machache kutoka kwake. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Baba mchungaji, mama mchungaji, wazee wa kanisa na viongozi wote. Mimi kwa majina naitwa Jackson Joel Kaziba, naishi Sarasara Kilimahewa. Jumapili iliyopita nilijumuika na nyinyi katika ibada, japo mambo yalikuwa mengi, lakini leo nimeona si vyema ikawa siku ile tu. Kaona leo tena nipate nafasi nije tujumuike pamoja.
Amen.
Mimi niwapongeze kwa kazi ya Mungu, kwa sababu kufanya kazi ya Mungu si kazi rahisi. Watu wanasema ukiomba linakuwa, ukiomba linakuwa, lakini kuomba na kuna kazi unafanya. Lazima ufanye kazi ya Mungu kwa moyo wako wote, na Mungu majibu anayatoa. Mimi niwashukuru. Ninapokuwa niko hapa na nafasi ipo, tutakuwa tunajumuika pamoja. Naomba Mungu atupe kibali.
Amen.
Mchungaji, hilo neno lakini uliloandika hapo linaitwa Wafalme wa Pili. Mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 24. Hiyo B ina maana kuliko. Sasa naomba kanisa basi uwe unawakumbusha hilo neno ndio lituongoze, litutie nguvu katika kufanya kazi ya Bwana.
Amen.
Asanteni sana, tuko pamoja, tutaendelea kuwa pamoja.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunafurahi sana kuungana na baba, na Mungu amsaidie anapoendelea kuwepo, endelee kujumuika nasi. Kanisa litakuwa na wazee wengi. Karibu mgeni mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Kwa majina naitwa Alina Christopher, nakaa karibu tu. Leo nimeamua nijumuike pamoja nanyi.
Amen. Karibu sana. Karibu sana Jerusalem, tunawapenda wageni. Mgeni mwingine popote ulipo. Amen. Tumefikia hapo kwa leo. Wageni tunawakaribisha sana. Yale makofi yako wapi ya Jerusalem? Karibuni sana wageni wetu, tunawapenda. Basi tuunganishe na kipindi cha shuhuda. Najua shuhuda ni nyingi, hasa kwa bwana harusi anatamani awe wa kwanza, lakini tumfanye wa mwisho. Kuna mwenye ushuhuda tusikie kutoka kwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu siku ya leo tumeiona, na siku ya Jumapili tumeiona.
Amen.
Na nawapa pongezi wa bwana harusi na bibi harusi.
Amen.
Hakika mlipendeza sana. Tulifurahi na nyinyi pamoja, tulifurahi sana. Na Mungu awabariki na ndoa yenu iende vizuri. Na Mungu aisimamie ndoa yenu, kipingamizi chochote kisipite katika yenu.
Amen.
Mimi simama hapa kutoa shuhuda yangu. Ilikuwa siku ya Jumatatu. Nilivyoamka asubuhi, nikawa nimefanya kazi zangu za nyumbani. Nimemaliza kufanya kazi zangu za nyumbani, kapika chakula cha usiku. Nilipopika chakula cha usiku, Nimeingia ndani tunakula chakula tumemaliza. Mume wangu akatoka nje, akaniita, Maima, Maima, njoo. Umesikia hii harufu? Nikasema nimeanza kusikia muda mrefu. Sasa huyu anayefanya hivi kututupia hizo dawa zake za kiuchawi, hapa amegonga mwamba. Mimi nikatoka nje nikachukua maji yangu nikajimwagia, nikamaliza, nikaingia ndani, nikavaa gauni langu. Nikasema sasa mimi naingia kazini, wacha niingie kazini. Nikaingia kazini, nikaimba nyimbo za kuabudu, nikaimba nyimbo za pambio, nikamaliza hapo. Nikaanza kuomba, nikaomba, nikavunja, nikaharibu, nikateketeza kila dawa zote zilikuwa zimemwagwa hapa, nazivunja, naharibu, nasambaratisha uchawi huko. Kama we jirani, kama ni mtu yoyote aliyokuja kufanya hivi, nakwambia wewe kama umefanya hivi eti kwamba unipe magonjwa, mimi niamke asubuhi nisiwe mzima, na nitakuwa mzima. Asubuhi nimeamka, yule mama hajanisalimia wala hata nini, hata kuniuliza salamu hamna. Mimi nikapoteza, nikasema haina shida. Jioni ndo anakuja kunisalimia, eti mama Ima, za jioni? Nikamwambia nzuri. Asubuhi nilikafirika bwana, nilikuwa sijakusalimia. Nikasema Mungu, wewe fanya kazi, mimi nakuachia wewe. Bila wewe sitaweza kufanya kitu chochote. Naomba unitie nguvu. Huyu mama huyu naona yuko vitani na mimi. Siku moja ilikuwa usiku nimelala, nimemwota huyo huyo mama huyo kabadilika sura, amechukua sura mume wangu, anakuja kuniingilia usiku. Nikasema asubuhi, hivi huyu mama huyu mimi ananitafuta nini? Huyu mama huyu, wewe ngoja. Nikamwambia baba Ima, baba Ima, huyu mama huyu mchawi huyu, asami huyu tutadili naye. Tumeenda hivyo hivyo, tumeenda hivyo hivyo, mara siku nyingine anakuja anakusalimia, mara anakuja pale ananunua matunda. Nikasema huyu mama huyu kuna kitu ananitafuta huyu. Kuja kununua matunda haya sio jema hivi. Siku moja kamtuma mwanae kuja kuomba chenji usiku. Nikamwambia hivi, mimi chenji sitoagi usiku. Wewe ulionaga wapi akatoa chenji usiku? Nilivyotoa ile chenji ndo kama nimejiponza. Baba Ima akaniambia, hivyo mimi nilikuangalia tu. Kwa nini unampa chenji usiku? Unajua mbaya wako yuko hapa hapa. Nikamwambia mimi najua, unajua mtu anavyokuja, anakuja na mambo yake ya kiuchawi. Akasema haina shida. Mimi nikapotezea, nikaendelea na kazi zangu, nikaendelea na kazi zangu mpaka siku ilipofika Jumapili. Jumatatu nimeamka, yani naumwa. Naumwa kweli, nilikuwa naumwa kweli. Nikasema sasa mimi nifanye nini? Kwenye kazi nataka niingie. Biashara nitafanyaje? Nikasema hapana, hii wiki nzima ngoja nikae kwanza niangalie. Ndo akaanza tena kunifuatafuata, yani kile katika ndoto ananifuata huyo mama huyo, huyo mama huyo. Jamani, kweli Mungu anatusaidia katika maombi usiku tunayoyaomba. Na pale baba mwenye nyumba akaniambia mimi nihame. Kodi ya nyumba anataka tumlipe miezi miwili. Mimi nishamwambia, mimi baba yangu unaniona hali yangu ilivyo, miezi miwili siwezi kulipa. Chochote nitakachokipata hata mwezi mmoja, naomba tu nivumilie. Kakataa katu katu, anasema pale nihame. Jamani, naombeni maombi yenu mnisaidie yule baba. Mungu aongee naye ndani ya moyo wake. Anivumilie, nitampa tu kodi yake. Ndio hilo tu, nashukuru.
Amen. Haleluya. Basi hitaji la mama limesikika. Kabla baba ana cha kuongezea, mpatie maiki.
Kama huyu mama anasumbuliwa kwa ajili ya kodi, ana kodi ya mwezi mmoja, mimi leo namlipia mwezi mmoja.
Amen. Amen. Kwa upako huo huo na mimi naongeza mwezi mmoja. Amen.
Na mimi naongeza mwezi mmoja.
Amen. Mama ana miezi mitatu ya kodi. Bwana harusi ana la kuongeza, tumpe maiki.
Mwezi mmoja.
Amen. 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 Mwezi mmoja kwa bendi. Bwana harusi mtarajiwa, mwezi mmoja. Amen. Haleluya.
Kwa upako huu atakayehama ni yule mchawi. Haleluya. Mama Ima hatohama pale, ataendelea kuwasha moto na Mungu atambariki zaidi. Karibu kwa ushuhuda.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Yerusalemu kuna raha. Hebu tuseme kuna raha.
Amen.
Kiukweli mimi namshukuru Mungu sana, nina amani, nina furaha. Toka nije katika haya madhabahu kiukweli nina enjoy, nina amani ya moyo, familia yangu ina amani, afya njema. Yote ya yote, mimi nilikuja Yerusalemu nadhani mwezi uliopita. Kiukweli mimi nawaambia nilikuja nina plani ya biashara lakini hata sijui nafanya nini. Imagine sina hata 100 ndani, lakini nasema mimi nataka biashara. Nilijiungamanisha na maombi ya hapa, nikawa nasali namwambia Mungu nataka, Mungu nataka, Mungu nataka. Kiukweli Mungu ni mwaminifu. Yerusalemu kuna raha, kuna Mungu.
Amen.
Mimi nilikuja kupata biashara kwa njia rahisi mno. Kiukweli Mungu ni mwaminifu na ni mkubwa. Nimefungua biashara yangu na yote ya yote nikamwambia Mungu naomba wale wateja wangu wote wa zamani waje. Kiukweli imagine biashara ni mpya, lakini kila anayepita ni yule mteja wangu wa zamani na anakuja, upo hapa? Namwambia nipo. Wanajaa, wanafika, na ninazidi kumwomba Mungu azidi kutunyanyua.
Amen.
Amen. Na leo asubuhi niliamka, mtoto wangu alikuwa anaumwa, tumbo lake halikuwa zuri. Namshukuru Mungu nilimweka kwenye maombi na nikasema yale maombi ya saa 3 wanavyosali huko kanisani na mimi najiungamanisha. Kiukweli mtoto wangu amepona kabisa, yupo salama. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Kuna mwingine mwenye ushuhuda? Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nami nimesimama mbele zenu kumshukuru Mungu kwa yale matendo makuu anayotutendea kila siku, hata kwa uzima huu, kwa uhai huu, ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesimama mbele zenu kumshukuru Mungu. Kiukweli siku ya Jumapili tumeshiriki vizuri hapa, lakini tukaondoka. Mimi niliondoka mpaka ukumbini. Sasa bado tunasubiria muda ufike, baba akawa amekuja. Sasa baba amekuja akaniita. Aliponiita akaniambia, mimi najisikia vibaya, kifua kinaniuma. Kaambia unajisikia vibaya? Basi tuondoke nyumbani. Tukaondoka nyumbani. Tukafika nyumbani, tukafanya kwanza maombi kabla ya yote. Tukalala mpaka kesho yake asubuhi Jumatatu. Kufikia saa 4 asubuhi naona hali inabadilika. Mtu anakuangalia, ukimsemesha anakuangalia. Je, akanifia ndani mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kaondoka hospitali, akafika akachoma sindano. Alipochoma sindano mpaka saa hizi ni mzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki mchungaji na mama mchungaji. Mungu awabariki kwa maombi yenu na kanisa kiujumla.
Amen.
Amen.
Amen. Karibu mama mchungaji.
Sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Amen.
Yaani katika ulimwengu wa roho ulikuwa ukimulika kidogo uoni njia, vita ni vikali. Lakini tukawa na kauli moja tunasema iwe ni kwa kuzaliwa mtoto kawaida ni sawa, tutapokea. Kama mgomo unaingia, operation inafanyika. Ninamshukuru Mungu sana sana, na nichukue pia nafasi hii kuwashukuru mno wana Jerusalem. Yaani wewe ni mtu wa tofauti mno. Ni mtu wa tofauti mno mno. Tulipoingia tu katika lile juma la mwisho, nafikiri hakuna aliyelala. Tumepambana usiku na mchana, lakini tumemuona Bwana. Siku ya mwisho ilikuwa ni ngumu, kila vita inapotokea, lakini Bwana naye anatoa mlango. Ni mshukuru sana mchungaji pamoja na mzee wa kanisa. Najua kuna usumbufu mwingine ambao unakuwa kama vile umepitiliza, lakini nishukuru kwamba ni wanaume ambao wamekuwa na moyo mkuu, kushoto mwendo unaenda kushoto bila kuuliza maswali, kulia, lakini hatimaye jambo likafanikiwa. Jana nilikuwa sehemu fulani kwenye kikao fulani, lakini sikujua kabisa kwamba habari hizi zimeeleweka. Lakini nikashukuru Mungu, Kwamba tunapongezwa sana, alafu naulizwa nyumba imefikia kiwango gani? Bwana harusi mmepumzika, lakini wiki hii ndugu ni ya kupambana ili kwamba tutoe matokeo, tusiwe tunasema tu ni hivi lakini ikawa vingine. Bwana atusaidie.
Amen.
Ninawashukuru mno, ninawashukuru mno. Kitu kingine tu naomba nitoe ushuhuda mfupi sana. Siku moja nilikuwa sehemu fulani na nilikuwa na mshirika wangu. Yeye akaamua asijifungue hospitalini, ajifungulie nyumbani. Lakini kujifungulia nyumbani madhara ni mengi sana. Lakini kwa kuwa ameamua, hatukuwa na nguvu. Nilikuwa katikati ya wale wamama ambao wangelimsaidia, lakini pamoja na maombi inahitajika pia jitihada ya ziada. Naendelea kuomba, tunaendelea kuomba. Wale wamama wakamshikilia sana ili kwamba asimnyonge mtoto, na mbaya zaidi alikuwa ni mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo mapambano yalikuwa makali, makali mno. Lakini mimi nikawa namwambia Mungu, hivi ina maana tumpoteze mama pamoja na mtoto? Kweli haiwezekani. Mungu, fungua njia pasipo na njia. Lakini fumba na kufumbua, nikapata uvumbuzi. Kwa sababu yule mama alikuwa analia, na ile kufungua mdomo kulalamika, kulia inasababisha kwamba nguvu zinakuishia, unakosa nguvu ya kuweza kusukuma mtoto atoke. Sasa mi nikapata ufunuo wangu kwamba nitafute kitenge alafu ni mnyonge kabisa, yani ameshikwa huko na huko, lakini mi nikamate mdomo na pua asipumue. Asipopumua atakusanya nguvu kidogo, mtoto anatoka. Ila sijaongea na mtu, nikanyamaza. Nilivyoona kwamba ndio anaelekea kuchoka, nikasema ise sifungwi na Mungu umenipa huu ujumbe kidogo. Nikatafuta kitenge, kakamata pua, kila mtu ameshika sehemu yake, wa miguu, wa mikono, nini. Kwa hiyo na mimi nikakamata kichwa, nyonga kabisa. Lakini baada ya kumnyonga anahisi anakufa, lakini jawabu likatokea, mtoto akazaliwa. Katika shughuli hii tulimpata mama ni mzima, mtoto ni mzima. Sielewi yule mama alinielewaje, labda ataona nimemfanyia ukatili, lakini njia iliyokuwa imebaki ni hiyo tu. Lakini na mtoto tunamshukuru Mungu akawa salama na mama akawa salama. Katika sehemu hii tumepita maeneo magumu. Inawezekana mwingine umekanyagwa, maana mama anapojifungua, ndugu yangu, we unaweza kupigwa teke, unaweza kupigwa kibao, lakini ili mradi mtoto anazaliwa. Niombe kabisa, kama kuna sehemu fulani yamkini mmoja alichukua kitenge kama mimi nilivyokuchukua, alafu nikakuzuilia pumzi, lakini tunasema msamaha utembee, maana mtoto amefanya nini? Jamani, harusi tumeshafunga na imependeza mno. Na nikwambie hivi, Mungu ametubariki ikawa ya viwango vya juu. Tulisema tunashindana wa mama kwa wa baba kujenga nyumba. Nani aliyefaulu? Mimi nafikiri kwamba mzee wa kanisa atatuambia wote tuko sawa, na ndivyo ilivyo kwa kweli. Tumepambana, tofali zipo, bati zipo, tena na pesa zipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kama haijapatikana uwiano vizuri, kama ni wa baba ama wa mama, ndugu yangu, harusi ya Ima iko mbele. Na ninajua harusi ya Ima iliyoko mbele, ndugu yangu, kifungua mimba kimeenda vizuri. Hey, hii fuatilia tu mambo yatakayotokea. Ninasema Mungu awabariki pale ulipokwazika, pale ulipoachwa na gari, umeteseka kutembea kwa miguu. Hakuna aliyekuwa na nia mbaya, kila mmoja alikuwa na nia njema. Lakini hesabu kwamba aisee, kile kitenge nimefungiwa puani, lakini mtoto amezaliwa. Na Mungu wa mbinguni apate kukubariki.
Amen. Amen. Hallelujah. Meneja anasema achu nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kwa leo hata maiki ingeuzwa ningeinunua nitoe ushuhuda. Kwanza namshukuru Mungu leo kujumuika kwenye ibada na baba yangu
Amen.
Mr. Jackson Kakiziba, naomba asimame apunge walau mkono. Waliokuwa mnatuma pesa mnaona jina Jackson Kakiziba, Kakiziba mwenyewe ndo huyu.
Amen.
Lakini namshukuru pia kwamba kwa sasa yeye ni baba mlezi wa bosi wangu.
Kwa hiyo mimi na bosi wangu ni watoto wa baba mmoja.
Amen.
Namshukuru Mungu, toka nilipobatizwa nimekuwa nikitembea na hili neno. Mimi ndiye mwenyekiti mwenye umri mdogo sana ambaye nimeweza kuongoza kundi kubwa. Mungu ameniamini. Mpaka kwenye utambulisho nilikuwa napata ugumu ugumu, maana lazima utambulishe mkurugenzi wa kampuni fulani, mkurugenzi wa kampuni fulani, alafu nikifika kwangu nasema na mimi ni ndugu Elia. Lakini nimemwona Mungu. Jambo la msingi, wana Jerusalem, pale ambapo mliona kuna utofauti katika uongozi wangu, kijiti kilikuwa ni kizito sana, nilikibeba kadiri ya uwezo wangu ulivyokuwa. Usibaki na neno moyoni, ninaomba uachilie siku ya leo. Pale ulipoona nimekuwa doa kwako, Mungu akusaidie kusamehe ili usamehewe pia.
Amen.
Sioni kama mmenisamehe. Jambo la pili, kupitia upako wa kibali, baba mchungaji, mama mchungaji, baba na mama wa bwana harusi, mama wa mzee wa kanisa, mke wa mzee wa kanisa, tulipata siku ya kufurahi pamoja nyumbani kwetu. Hicho nacho ni kibali, namshukuru Mungu. Lakini nazidi kumshukuru Mungu kwa sababu mimi sijai kwenda na baba yangu mahali nikakosa kuona miujiza. Amekuwa ni baba wa baraka sana na namshukuru Mungu kwa sababu yake. Alafu unajua nimefika hapa na ushuhuda nataka niutoe, nimesahau. Mambo yamekuwa ni mengi. Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema, naye amepata kibali mbele za Mungu. Ninafikiri ni kitabu cha Mithali, ila sikumbuki, mchungaji atanisaidia. Kwa nafasi hiyo mimi nilisimama kama mshenga wa bosi wangu. Misukosuko ilikuwa ni mikubwa kuliko hata umri wangu. Lakini namshukuru Mungu kwa kuweka neno la hekima ndani yangu na nimepata watu wa kunisaidia. Jambo limeenda vyema japo haikuwa rahisi. Lakini leo tunaongea lugha nyingine kwamba baba na mama sasa hapa hayajawa kama yale ya Yakobo, kutoa mahali kwa ajili ya mke mwingine ukapewa mwingine. Sisi tuliyemlipia mahali ndiye tuliyepewa. Jina la Bwana lifanyeje? Kama nikikumbuka nitaomba tena nafasi, ila nimesahau. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana meneja kwa ushuhuda wako na uongozi wako imara. Hakika baba amemlea jembe. Haleluya. Basi mbarikiwe sana. Mama, nilisahau kuuliza nani, kodi yako ni shilingi ngapi? 20,000. Basi 20,000 20 ziko ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, si ndio? Basi tujitahidi tumwezeshe mama ili asiendelee kusumbuliwa na mambo ya kodi. Imagine anasumbuliwa na nguvu za giza na asumbuliwe na kodi. Si ni mbaya sana? Basi tujitahidi tumpe kwa haraka kama tulivyoahidi. Pia kuna kukamilisha ahadi za zawadi. Hii ahadi ya zawadi ya AJ Plus bado hatujaweza kumpa kwa siku ya leo kwa sababu kuna ambao hawajakamilisha na hatutaki kuwafungia milango. Tunataka wote mkamilishe by the next week tuweze kumkabidhi zawadi yake mahali hapa, na matokeo yatatoka. Mchungaji anataka kujua nani atashinda. Wanani walishinda? Basi ndio watakaoshinda pia. Haleluya. Pia waliobatizwa watamuona mtumishi Zakayo, wahakiki majina yao. Tuko karibu na kutoa vile vyeti, kwa hiyo wahakiki majina yao matatu ili majina yasije yakakosewa. Andika majina kama yalivyo kwenye nida yako ili uwe na hicho cheti cha ubatizo. Pia tutakuwa na matoleo ya sadaka ya kawaida na tutakuwa na sadaka ya fungu la 10 pamoja na shukrani. Sadaka hii ya shukrani tutaongozwa na familia ya AJ Plus ama bwana harusi. Baada ya kutoa sadaka ya kawaida watafuata na sadaka yao ya shukrani. Nadhani mchungaji atasimama ili kuweza kuwabariki. Baada ya hapo tutafuata na sadaka ya Injili.
Sadaka ya Injili iliendeshwa vyema na Baba Success, tukapata ushindi. Pia leo tumpe nafasi hiyo aongoze tupate ushindi kwa mara nyingine. Haleluya. Kwa hiyo wamama wajipange. Mama Bella ulipo ujipange. Baba Success anaenda kuchukua ushindi. Kama unavyojua jina Success. Basi kwa wageni wetu, mama mchungaji ataenda kuelezea sadaka hii ya Injili inavyofanya kazi, na mpaka kufikia hapa tunaona matunda ya sadaka ya Injili. Sasa hivi tunajihisi kama tuko kwenye ndege humu ndani. Kwa nje mtu anaweza kaona ni pa ajabu ajabu maturubai, lakini ukiingia ndani kuna utukufu wa Mungu. Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni makofi ya kinyonge jamani. Jamani wa mama jeshi. Lakini hebu ngoja tuende, alafu baadaye anaposimama mchungaji majibu yafanye nini? Majibu yatokee. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Jamani, nilisahau kweli, lakini naomba niwashukuru sana vijana akiongozwa na Faraja. Faraja yuko wapi leo? Yaani peleka habari hizi kwamba Mungu ambariki, baraka zote za roho na za mwilini. Ghafla tuliambiwa jambo ukumbini kwamba tutalipa wahudumu au kama tuna wakwetu. Sasa nikachanganyikiwa kidogo, nikasema kumbe Jerusalem nguvu kubwa hivi. Faraja akasema tunaweza na tupo. Nilishangaa jeshi lilijitokeza, vinywaji, kila kitu kilienda safi kabisa. Mungu wa mbinguni awabariki mno mno. Tupo kwenye sadaka ya Injili. Unajua nashindwa kuongea kwa sababu wababa wanajipanga washinde leo, lakini inawezekana Mungu akatuona wamama alafu na leo tukashinda. Amen. Mungu ni mwema, ametubariki katika juma zima. Sadaka ni nini? Sadaka ni ule moyo wa hiari, ule moyo wa shukrani wa kumtolea Mungu.
Tuna sadaka private ya kumshukuru Mungu kwa matendo aliyoyatenda. Harusi tuliofunga ya mpendwa wetu John Foy pamoja na Jalina ni harusi ya kwanza kabisa hapa Yerusalemu, na wao wamefungua lango la kufunga harusi mamia ijaya. Unayo furaha? Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Na kabla sijawaita watoe ushuhuda wao, nimshukuru Mungu kwa ajili ya wageni na kuwakaribisha. Mimi naitwa Isaac Laiza, mchungaji wa hapa Yerusalemu, na nimesikia pia majina yenu wageni wetu, niwakaribishe. Baba, karibu sana, tuungane kwenye haya maono. Kifupi tu nimegusia maono tulionayo, sio tu kuweka mguu hapa Salasala, lakini tuna maono ya kwenda maeneo kukusanya roho za watu. Mungu kutuokoa duniani ana malengo, tuwe msaada kwa wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Nimefurahishwa sana na kitendo mlichokifanya kwa ajili ya dada yetu Jessica. Unajua anapambana, ni dada anayepambana. Wakati tunamwombea siku zile za kwanza, wakati anapagawa, Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka, na wale wanawake walioambatana pamoja na Yesu, wengine walikuwa wametolewa pepo wengi. Ukisoma Luka 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4 utakutana na hayo maandiko. Wale wanawake waliotolewa pepo wengi, akiwepo kina Suzana, kina Mariamu, kina Magdalena. Biblia ikasema walikuwa wanaambatana na Yesu mji kwa mji, kijiji kwa kijiji, wakieneza Injili na kumtunza Yesu kwa mali zao. Biblia ikasema walikuwa wanaambatana na Yesu mji kwa mji, kijiji kwa kijiji, wakieneza Injili na kumtunza Yesu kwa mali zao. Kwa mnachokifanya hapa, mnaambatana na Yesu tunayembeba kijiji kwa kijiji, na mmeshagusa kila mipaka ya Malawi, ambapo unakuta mwanaume ana shati tu na suruale, alale nayo, amke nayo, atembee nayo, na hana kiatu, anatembea na miguu peku. Kwa tulikuwa tunaangalia na mama tukasema, shie, Haya maisha ni ya Watanzania. Lakini baada ya Injili fahamu zao zikafunguliwa, kuanza kujitegemea, kuacha bangi, kuacha sigara, kuacha pombe, na wakaanza kuoga na kubadilika na kuja kuabudu. Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo unamtunza Yesu kwa mali zako, kwa unachotoa kwenye madhabahu unatoa kwa Yesu na Yesu atakurudishia katika jina la Yesu. Kwa hiyo wageni wetu tuungane katika hiyo nafasi. Muone mzee wa kanisa, mwambie mimi nataka kwa mwezi kila nikipata kipato changu natenga kitu hiki, tuweke kwenye huo mfuko, tufikie hayo malengo. Maana ni malengo tukiwa wachache, lakini Mungu atawaleta wanaume na wanawake wa kuungana pamoja nasi kutimiza yale malengo, maana ndio malengo ya Mungu duniani. Haleluya. Kwa hiyo karibuni kwa hilo, na Mungu awabariki wageni wetu. Tumefurahi sana na kanisa nimefurahi sana kwa kile ambacho mmetenda kwa ajili ya dada yetu. Kupata miezi 6 kukaa kwenye nyumba si rahisi. Haleluya. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Imekuwa ni ufunuo wa ajabu kabisa. Na kama Mungu atawajalia baadaye mpaka mwisho wa siku hii kuzama jua, mkikamilisha, anaenda analipa yote miezi 6, anaendelea kuwachapa maadui zake. Haleluya. Na kulala kwa amani kama mtoto wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo leo pia tumepata nafasi ya kumshukuru Mungu, na ndio ibada yetu rasmi ya leo ya kumshukuru Mungu pamoja. Kwa hiyo na wewe andaa sadaka yako ya kuambatana pamoja na wapendwa hawa. Shukurani huwaga ni utukufu wa Mungu. Na mtu anapotoa sadaka ya shukurani, kile kitendo alichotendewa yule mtu, ukideposit kwa kuambatana naye kumsindikiza madhabahuni, unampa Mungu deni. Naonaga wakati wahubiri wengine wakihubiri, naonaga tu akihubiri point fulani ikimgusa mtu, naona mtu anaingia mfukoni, anatoa hela, anaenda anaambatana na ile point aliyohubiri yule mhubiri. Kitu gani kinatokea kwenye madhabahu au kitu gani kinatokea katika ulimwengu wa roho? Kile ambacho kimekugusa au kile Mungu alichokitenda kilichotolewa ushuhuda, ukiambatanisha sadaka yako, nina maana umeenda kunena au umeenda kuzungumza mbele za Mungu juu ya uhitaji wako kwenye hiyo nafasi. Kama hata si wewe unataka ufunge ndoa, lakini si utazaa mtoto ambaye atafunga ndoa? Kama sio kufunga ndoa, si una uhitaji fulani ambao unao na wewe ambao una uhitaji, wengine yamkini hawajazaa wanataka watoto. Ambatana kumshukuru Mungu na aliyetendewa tayari. Hiyo sadaka inaenda kuuliza kwa Mungu, na mimi je, Baba utanitendea lini? Na kuambia kweli, haitanyamaza mpaka umetendewa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo usikubali wakati inatolewa sadaka ya shukurani kukaa, usikubali. Ambatana na huyo mtu wa Mungu ili Mungu akutendee. Maana sadaka ya shukurani ni sadaka ya furaha, ni ya kumtukuza Mungu, ni sadaka ya amani, ni dhabihu ya ajabu, ni dhabihu ya utukufu kwa Mungu, ni dhabihu ya kuonyesha na wewe unampenda Mungu, na wewe unakubaliana na lile tendo, na wewe unatenda pamoja na aliyetendewa, na wewe unapokea pamoja na aliyepokea. Na hiyo sadaka ya shukurani huwa inashawishi moyo wa Mungu kuliko sadaka nyingine yoyote, ikiambatana na sadaka zote zinazotolewa na wanadamu. Kwa hiyo kabla hawajasimama, hebu tusome neno hili fupi. Itakuwa ni moja yao kati ya mahubiri ya shukurani ya siku ya leo tutakaojifunza katika mahubiri ya leo. Yeremia 30:19. Nataka mic kulete karibu na watu hawa, tufanye kitendo hiki. Haleluya. Njoo simama karibu nao, alafu unashika mic. Alafu nikwambie kitu cha kufanya. Haleluya. Haleluya. Usisome hiyo Yeremia, soma 33. Acha 30, soma 33. Yeremia 33:11. Yeremia 33 mstari wa 11.
Kitabu.
Kanisa tuko pamoja?
Amen.
Tunasikiliza juu ya shukurani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu si ametenda jamani?
Amen.
Au bado hajatenda?
Ametenda.
Si nisikie kigelegele basi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, ametenda hajatenda?
Ametenda.
Walikuwa wameng'aa hawajang'aa jamani?
Wameng'aa.
Yani nilikuwa napitia picha zingine wanazorusha kwenye mtandao, nasema shit, hivi ndivyo walikuwa wanaonekana, maana ilikuwa ni usiku. Ukiwaangalia hivi utafikiri sio wao. Alafu na wanangu ojemeni, ojemeni. Wanajua kuweka mavitu vitu huku, hata zilikuwa siwajui, sijui ni nini wameweka kwenye macho, sura inabadilika kabisa. Mwambie jirani yako, yako inakuja, yako inakuja.
Inakuja yangu.
Alafu mwambieni mama wa kanisa, ulikoenda kujibadilisha na mimi usinisahau. Amesemaje? Haleluya.
Amen.
Alafu mwanaume alivyobadilika na ile suti. Ay. Hivi mlimpaka vitu humu kwenye mashavu? Au ni utukufu? Unajua utukufu ukishuka, yani unabadilika, unakuwa sio wewe. Na ule uwepo tu wa kuitwa bwana harusi. Unajua kuna uwepo fulani ambao unamfunika mtu akishaitwa bwana harusi. Yaani uwepo tofauti. Hata kumkaribia, kwa hiyo nikiwakaribia utafikiri naenda karibu na Mama Samia. Yaani hebu piga kelele za moshi.
Sie.
Baraka zangu zije na mimi. Wangapi wanafuata baada ya hawa?
Mimi hapa.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako changamka, changamka. Mwambie tunakusubiri, tunakusubiri.
Amen.
Mwambie Yerusalemu ni dume la ajabu, linamvukisha kila mmoja ufuoni.
Amen. Amen.
Hakuna atakaye baki ng'ambo ya pili.
Amen.
Lazima afuke kwa ushindi, lazima amtukuze Mungu kwa ushindi, lazima afunge harusi ya ushindi.
Ndio. Ndio. Amen.
Mwambie hakuna kuibana ibana hapa ovyo ovyo. Tunapaa hadharani, paa hadharani, paa hadharani, paa hadharani.
Amen. Hadharani.
Mwambie paa hadharani, paa hadharani.
Hadharani.
Unajua Elia alipaa hadharani, alipaa mchana wala sio usiku.
Amen. Ndio.
Na historia yake imewekwa kwenye Biblia mpaka leo, ya kwamba mwanaume amepaa na gari la moto, na wewe utapaa na gari la BMW.
Amen. Ndio. Amen.
Haleluya. Mwambie jirani yako shie, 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 shie.
Yes, yes, yes.
Haleluya. Nasikia siafu mpaka nataka kupaa.
Ndio.
Ay.
Amen, amen, amen.
Wanakuja wa kiume, wanakuja wa kike.
Ndio.
Hata wadogo hao tunawabariki.
Ndio.
Wasiibiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mpaka watakapofunga harusi yao.
Amen.
Usiibiwe, usiibiwe.
Ndio.
Wapi hakuna kuibiwa mtu hapa.
Hakuna kuibiwa mtu hapa.
Mpaka atakaposhuhudia akipaa na shela lake jeupe.
Ndio. Amen.
Na macho yake yamekaa namna hii namna hii.
Ndio.
Haleluya. Yesu ni mtamu jamani, unajisikiaje?
Amen.
Mwambie usitunyime pilau Bwana.
Usitunyime pilau Bwana.
Na kama umeshavuka hujabariki tunakusubiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasikia raha ya ajabu. Hebu soma hilo andiko sasa.
Kitabu cha Yeremia mlango wa 33 mstari wa 11.
33:11.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Itasikilizana tena sauti ya furaha
Itasikilika tena sauti ya furaha
na sauti ya shangwe,
na sauti ya nini jamani?
Sauti ya shangwe.
Hebu kwa furaha tucheke, hebu cheka tu yani somebody can laugh.
Ay, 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 ay.
Hebu cheka tu usikike na jirani yako eti imetoka tu kicheko.
Ay, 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 ay.
Haleluya. Hivi hujawahi kusoma andiko Mungu akacheka?
Amen.
Kwenye kiti cha hujawahi kusoma hilo andiko? Kama Mungu anacheka, je, watoto wake?
Zaidi.
Hebu achilia kicheko mbele za baba yako wa mbinguni.
Ay, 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 ay. Amen.
Itasikilika tena kicheko, furaha na nini na shangwe, si ndio?
Amen.
Hebu kila mtu apige kelele na shangwe.
Amen.
Ehe.
Na sauti ya bwana harusi.
Hebu mpeni bwana harusi mic tusikie sauti ya shangwe na kigelegele. Haleluya.
Yeah.
Sauti ya nani jamani? Unajua Mungu amewaheshimu mpaka kwenye Biblia anasema itasikika shangwe, furaha na sauti ya nani?
Amen.
Subiri mic inakuja kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Subiri mic.
Ya shangwe kama bwana harusi nakuja kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwambie tena jirani yako ili asikie kwa sikio la tatu.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusikie shangwe ya bwana harusi. Amesemaje?
Amen.
Haleluya. Ehe.
Na sauti ya bibi harusi.
Hebu kama hajui kupiga kigelegele ndio leo tutaona sauti ya bibi harusi. Hata akicheka tu namna hiyo si inatosha jamani. Hebu acheke, hebu afurahi kigelegele, hebu alete shangwe. Shangwe ya nani? Kwa Yesu, makofi na vigelegele, shangwe. Woo! Shangwe na vigelegele kwa bibi harusi. Kila mtu anataka hiyo kifua imejaa upako, mafuta, baraka, na wewe utabarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Usiachilia mic sasa washuhudie. Weka, achilia mic. Karibuni madhabahuni tusikie Mungu aliyoyatendea.
Amen.
Haleluya.
Siku ile tukiwa tumekaa sehemu, mzee wa kanisa akasema shetani na mamko wake sasa hivi amekalia mishumaa. Ni wanaungua kweli kweli.
Wamekalia moto.
Yaani, na nimeshukuru imekuwa baraka kubwa sana. Maana kwenye mazungumzo mengi wakati tunazungumza na baba yetu Mzee Jackson, naye alibarikiwa akaniambia sitokuacha hivyo ulivyo. Na hadi kuna baadhi ya maeneo aliangalia, nadhani atakuwa ameona sio sahihi, ndio maana amenisubirisha. Lakini pia nashukuru Mungu kwa vibali hivi na connection hii Mungu aliyotutengenezea. Wewe ambaye umeamua kuungana na hii chain ya Unstoppable Speed, nikupe angalizo tu, usitupunguzie mwendo.
Yes. Usitupunguzie mwendo. Mwambie jirani yako usinipunguzie mwendo. Mwambie kwa sauti, unstoppable speed. Yes.
Na nimeona Mungu anavyoinua watu. Yaani naona Mungu anavyoinua watu. Leo hii ukimpa mic vizuri sasa Baba Success ana success kweli. Mzee naomba uendelee kusuccess. Yaani endelea kusuccess huko.
Hallelujah.
Kwa hiyo pita na huo upepo wa Kristo Yesu. Yaani tunasema sisi injili yetu tuliambiwa ni kichwani, Yesu yuko wapi?
Hallelujah. Moyoni, hela mfukoni.
Pesa, akili inakuwepo hapa kichwani.
Kili kichwani.
Yesu yuko moyoni, pesa mfukoni.
Yesu moyoni, pesa mfukoni.
Unajua hata anaposimama hapa anasema Yesu wangu anatenda. Jamani, hata muonekano unachangia kusema Yesu anatenda.
Yes.
Hata na wewe pia ukisema Yesu wako anatenda, na hizo baraka tembea nazo kabisa.
Amen.
Kuna baba na kuna mama. Ukiona mchungaji alitufundisha somo la wawili wawili, ukiona mbarikiwa kuwa wawili wawili, tembeeni wawili wawili. Haleluya.
Amen.
Kilichofanya nikaaminiwa zaidi na mzee wa kanisa, mchungaji, mama mchungaji na mama mzee wa kanisa, nilipogundua kama nina mke. Siku alogundua tu kama nina mke, naona imani ikazidi zaidi. Mama mchungaji akajichukulia mke wangu akaanza kumpa maelekezo. Najivunia kwa huyu mwanamke ambaye alikuwa ni Muislamu, hajawahi, kiukweli nisiwe mwongo. Alikuwa huko, alikuwa na maisha ya kule vizuri kabisa. Lakini alipokuja hapa, nashukuru sana Mabela alikuwa anamfundisha hadi kuimba. Hata nyimbo alikuwa sijui namna ya kuzipangia, ana sauti lakini kujua kuimba alikuwa hajafanikiwa kujua. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi na yeye ana nyimbo. Sasa bado madhabahuni.
Amen. Hey, wasio na wivu washangilie wajemeni.
Hakujifunzia huko.
Kigelegele nisikie. Hallelujah.
Hakujifunzia huko, alijifunzia hapa hapa mbele.
Yes.
Na red carpet ni hizi hizi hazijabadilishwa. Kwa hiyo kama ukubali kutumika ndani ya Kristo Yesu, alo, acha kubaki nyuma. We mkabidhi Yesu maisha yako. Biblia ikasema mkabidhi Bwana hatua zako naye atatenda. Kabla hajamaliza akamalizia ila kwa imani.
Ndio.
Yaani mkabidhi Bwana hatua zako naye atatenda. Lakini hawezi kutenda hivi hivi, lakini kuwe na nini? Na imani.
Kwa imani.
Ina maana hiyo imani sasa ukiipandikiza huko ndani, nadhani mmeona chuma kimechomoka. Mchungaji anasemaga chuma kimefyetuka.
Amen. Yes.
Katikati ya mataifa kuna moto unakwenda kuwaka.
Amen.
Mimi na familia yangu, mimi na ofisi yangu, mimi na kazi yangu, tutamtumikia Yesu kweli kweli na katika roho na kweli, bila kujali hali yoyote.
Amen.
Najua changamoto zitanyanyuka, najua zitakuja, lakini tayari nimeshajipanga kwa sababu shetani alishindwa kwa neno tu. Alipoenda kumjaribu Yesu, Yesu akamwambia mimi nina akili, mimi mwana wa Kristo, akamwambia hayo maneno. Alimwambia imeandikwa. Kwa hiyo ina maana na mimi nikitumia imeandikwa nitampinya shetani ipasavyo.
Yes.
Asante sana.
Pe Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda wa ajabu kabisa wa baraka.
Naomba huyu sijai kumuona akishuhudia, ni mara moja moja sana. Ngoja naye tumsikie.
Pe Yesu makofi wakati mrembo anashuhudia. Haleluya. Karibu mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza kabisa namshukuru mchungaji wangu Mr. and Mrs. Isaac Laizer. Pia napenda kuwashukuru wasimamizi wetu Mr. and Mrs. Eli. Pia napenda pia kuwashukuru wanakanisa wa Jerusalem, familia yangu. Kiukweli nawapenda sana.
Amen. Jamani, si mmepokea pendo?
Sina cha kuzungumza sana kwa sababu karibu yote kazungumza mume wangu.
Tamka, sema kazungumza baby. Si hujawahi kumtamka kwa sauti watu wakisikia na kuruhusu madhabahuni. Sema kazungumza baby.
Kazungumza baby.
Pe Yesu makofi kwa ajili hiyo, ni baraka.
Kiukweli namshukuru sana Mungu, namshukuru sana sana kwa jambo lile, jambo ambalo limetokea la harusi yangu. Kiukweli sijaamini. Kuna siku moja mchungaji alisema unapotangaza ndoa vikwazo, vita, yani pale maadui ndio wanaibuka wakati huo. Kiukweli nikasema, Mungu nisaidie kisitokee kikwazo chochote au maadui wasipate nafasi kuniumiza au kutaka kuisambatisha ndoa yangu isifungike. Kiukweli yani siamini kama kweli ndoa imefungika kweli,
Amini sasa. Si imefungwa jamani? Hebu nyosha mkono mwambie bibi harusi, harusi imeshafungwa. Sasa amini tu. Haleluya.
maana vita ilikuwa ni kubwa, tena kubwa sio kidogo. Nakumbuka tukiwa saluni kwanza, yani saluni kwa sababu nilikuwa nimefanywa na kitchen party nyumbani, ila wakati huo ndio niko saluni ili niende kwenye kitchen party. Kiukweli huwezi amini, gauni ilienda cleaner kwenda kusafishwa, lakini narudi pale nafanywa makeup, afu inabidi niingie ukumbini saa 2 kamili, unaambiwa kamba ya kufungia gauni haionekani. Nikasema Mungu,
Hebu sema unajua shetani mpaka anachomoa kamba ya gauni. Wojemeni, wojemeni. Ah, pole sana.
yani nilitamani nilie, kila mtu anamwangalia tunafanyaje. Nikasema Mungu, nikamwambia kwa sababu hili gauni nimenunua mwenyewe, na kama kuna shetani anataka mimi hiki kitu kisifanyike, kwa kweli atashindwa.
Amen.
Nikasema kwa sababu gauni ni langu, sijalipia, tuchane kinao, yani tuchane rangi ambayo inalingana na huku mkanda. Kiukweli tulichana ile nguo tukafunga mkanda. Kiukweli tukaenda kwenye kitchen party, kiukweli namshukuru Mungu ikaenda salama. Ila kesho yake ndo siku ya harusi ambayo siku ile ya Jumapili nikaondoka pale nyumbani, nikaga mimi naondoka sawa sawa, nikaaga kweli nikaondoka. Sasa nafika ile saluni ndo nafanywa ile makeup, na huku watu ndo saa 4 saa 5 waambiwa mchungaji wa kuwafungisha ndoa anafika kwenye saa 6, anafika pale ndo anaanza kufungisha ndoa. Alafu unapata taarifa kwamba unapigiwa simu ya mzazi na kuambia hauwezi kwenda kwenye kanisani pasipokuja hapa wapi? Nyumbani, na usipokuja huwezi amini ndoa haitofungwa na hamna mtu yote atakao kuja huko kwenye harusi yako. Yaani nililia mpaka nikalia tena. Mama Bella ananiambia
Pole sana.
hadi Mama Bella ananiambia usilie, makeup inatoka. Nikasema hapana.
Ai, jamani, hayo ndio mahubiri ya siku ya leo. Usisubiri tena nihubiri. Kwa hiyo uwe makini, uwe unachukua notes. Haleluya. Haya ndio mahubiri ya siku ya leo. Si ni siku ya kumshukuru Mungu jamani? Na mahubiri ni ya shukurani. Angalia matendo makuu ya Mungu. Yeye unasubiriwa uje kanisani, uje ufungiwe ndoa yako, alafu wazazi wako kabisa waliokuzaa wanakuambia kabla ya kuja hapa kwa Mungu uende kwao kwanza, na usipoenda hakuna kitu kitakachoendelea. Hebu angalia jaribu linaloinuka mbele ya muamini wa Mungu. Ehe, ukafanyaje mama?
Kiukweli wakaniambia usilie, jikaze, imelipiwa.
Ukaambiwa usilie. Maana makeup imelipiwa gharama, si mnajua jamani? Alafu unakuja makeup ina mistari ya machozi kutoka hapa mpaka huo uso utakuwaje? Msikilize wanangu, kwa sababu haya yanakuja kwako kama somo.
Ili na wewe utakapoanza harusi yako ukifikia kikomo unakumbuka yule mama wa Shemasi, yule mama alishuhudia ambaye amefunga Yerusalemu, jaribu lililompata alifanyaje? Na wewe inakuwa hatua yako ya ushindi. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya hiyo point.
Daloda naye ananiambia jikaze tu, mimi nitaongea. Nikasema Daloda hapana. Kwani inakuwa ni mimi tu au kuna wengine ambao walifanyiwaga hivi? Akasema yaani kwenye ndoa lazima vita, vikwazo lazima vitokee. Kwa hiyo jikaze tu, make up isitoke. Akasema hapana, siwezi kujizuia, nalia tu. Simu ikipigwa nikabidi sana nimtafute tena baba niongee naye ili labda aongee nao kule, labda waweze wakaachilia moyo kwamba mimi niruhusiwe kuja huku, lakini wale walikuwa wamekaza lazima arudi huku, lazima arudi huku. Sasa nikasema nirudi tena kwenda kufanya nini wakati nishatoka kule? Lazima nikishafika saluni lazima niunganishe je kanisani. Wakasema haiwezekani, lazima arudi. Kiukweli nililia, Dauda ananibembeleza, makeup ndo inachuruzika, Mabela haelewi, sasa tutafanyaje? Jikaze tu. Mimi nalia, makeup ndo inachuruzika.
Hebu mgeukie jirani yako mwambie majaribu mpaka saa ya mwisho jameni.
Basi pale nikasema, Meka akasemaje sasa madamu unavolia hivyo hata picha nzuri tutakosa kukupiga.
Na nitaenda kuchungulia picha zako kabla hazijaruka hewani zingine. Tuone.
Nikamwambia hapana Meka, kwa kweli inaniuma, kwa nini wanifanyie hivi? Au shida ilikuwa nini? Wasingeniambia mwanzo kabla ya kuja kwamba kuna kurudi, wangenieleza tu mwanzo.
Mapema.
Kiukweli nikasema, nikamshukuru pale Mungu, nikasema sawa, silii tena. Kweli sikulia.
Amen.
Nikapigwa makeup tukamaliza. Sasa kwenye kuvaa, mimi nimeshavalishwa tayari, zamu ya Mama Bella akavaa ili tufanye tuondoke. Maana kile tukipiga simu, mnakuja saa ngapi, mnakuja saa ngapi? Mambo yanakuwa mengi. Mama Bella kila akivaa nguo zipu inajiachia. Hivi tuweze kutafuta, kumbuka Jumapili watu wengi wanakuwa wako majumbani mwao, hawako makazini. Alafu na tuliko kule mpaka umpate fundi ni ngumu. Kwa hiyo sasa ibidi Mama Bella tena waanze kutafuta tena fundi. Imradi ile nguo afanyaje aivae, kutafuta tena fundi. Kiukweli nikasema Mungu, hii ndoa ina nini? Mbona makwazo mengi? Nikiwaza huku ndugu, haya gauni ndo hilo lishaharibika, nafanyaje? Na baba anasema bwana wewe njoo hata kama na dela tutafungisha hapa ndoa. Wewe njoo hata na dela.
Hata na dera, sisi hatuna shida madhabahuni.
Sisi hatuna shida.
Mwambie jirani yako hata na dera tu.
Nikasema
Mwambie hata na mtumba tu, Yesu anahubiriwa.
kiukweli namshukuru Mungu, gauni kweli likawa sawa, tukatafuta fundi kweli gauni likashonwa, tukatoka pale tukaja huku. Sasa nakuja tena huku, mdogo wangu anakuja dirishani. Dada, nikamwambia kuna nini? Aise, changamoto hapa ushazuia kule ndoa. Nikasema Mungu. Yaani nikajihisi ndo naenda kujifungua leo leo maana nikasema Mungu, yaani kitu kikanifanya hapa, nikasema Mungu, nikaishiwa na nguvu. Akasema hapa hamna kulia. Kama ulilia kule kule kule, hapa hamna kulia.
Mwisho wa kulia.
Nikamwambia sasa nitavumilia, yaani nitaweza, kwa kusema jikaze, tutasovu yataisha. Kweli nikawa sasa niko ndani ya gari naangalia tu wanapita, wanahangaika hivi, wanafanya hivi. Kikweli nikawa naumia, yani kwa nini nakuwa hivi? Kwa nini napitia haya na hali niliyokuwa nayo? Kikweli nikawa najisikia ni vibaya vibaya. Lakini pia yote kwa yote naweza nikasema mama mchungaji, nashukuru sana kwa kile kitendo ambacho yani kikweli hata familia yangu naweza nikasema naombea msamaha, maana mimi sikutegemea mpaka mama mchungaji kuwapigia magoti wazazi wangu ili mradi tu jambo hili lipite. Kiukweli nakushukuru sana.
Hebu mpe Yesu makofi kwa ajili ya point ya mama mchungaji. Ni mama wa ufunuo.
Kiukweli nilijisikia vibaya, nikaona ni kama ndugu zangu yani kikweli kama wananiaibisha, maana yani sijategemea, kwa sababu kuna vitu vingine ni vya kusovu kabla ya kuja hata huku kanisani, ni vitu vya kuongeleka kabla ya kuja huku, kwamba hata watu wasijue kitu gani kinaendelea au kitu gani kitatokea. Yaani mambo ya kumalizana nyumbani, lakini nashangaa tu yanakuja tena mpaka huku. Kikweli niliumia, nikaumia na nikasema sasa kwa nini nakuwa hivi? Na sio kwamba walikuwa hawajui, wanajua, ila tu unaona tu shetani alipitia tu kutaka kuikwamisha ndoa isifungwe.
Hebu kila mmoja amwambie bibi harusi pole. Mwambie we mama ni nyota. Mwambie umeng'aa mbele ya familia. Mwambie walikuwa wanataka kukushusha, maana wewe ni taa iliyo juu. Mwambie ulikuwa umepaa juu yao, ulikuwa umewapita. Harusi ya utukufu, gari la kifahari, watu wa kifahari, Harusi ya ufahari, ndio maana wanaruka ili wakushushe, lakini umekwisha paa. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.
Kiukweli naweza nikasema yani nashukuru sana Mungu alionitendea. Maana hadi kauli babangu mdogo ambao yeye sasa alipewa dhamana ya kunifungisha hii harusi kusimamia, hadi yani aliongea ni maneno ni makali mpaka kusema wewe sasa hivi unawatukuza hao kwa sababu wana hela, na wewe unajikuta kwa sababu una hela.
Yes.
Nikasema hapana.
Haleluya. Unajua tulivyoonekana tu, mwenzangu, mwenzangu. Hebu mwambie jirani yako, mwenzangu, mwenzangu. Hata kama tulikula ugali wa dagaa, lakini utukufu wa Mungu walituona tuna hela. Haleluya! Geukia jirani yako mwambie una hela Bwana. Mwambie Yesu atukuzwe juu yako. Maana sio sisi, ni Yesu ametukuzwa. Haleluya. Mpaka maruerue akifungua macho kuona anasema watukuze hao maana wana hela. Haleluya.
Mimi kiukweli sikujali, nikasema tu sawa, lakini hayo unasema wewe, mimi sijazungumza hayo. Ndio unatudharau kwa sababu wao wana hela, matajiri hao, sisi tunatuona sio hatuna hela. Nikasema hapana, kwani sisi tushindwe kufanya hizo makeup sio na nini? Yaani maneno yakawa mengi. Nikasema sawa, yote kwa yote, lakini mimi sikutaka kuwawekea maanani, nikayapotezea. Kiukweli mpaka tunafika ile tunafungishwa hapa ndoa na mchungaji wa Mungu anaongea ile, nikasema yani haya maneno mbona kama wanaambiwa ndugu zangu.
Haleluya. Ni Roho Mtakatifu alikuwa anapitisha operation. Anatibu watu wa Mungu ili wabarikiwe. Haleluya.
Nikasema yeye Mungu atende sawa sawa na mapenzi yake.
Yes.
Kiukweli Mungu alitenda mpaka tunafika ile ukumbini, kwanza hawajaamini kwa kile kilichotokea ukumbini. Kila mtu ananiangalia pale ukumbini, kila mtu ananiangalia ukumbini,
Utafikiri sio Jalina. Haleluya. Nyosha mkono sema ubarikiwe mama. Ubarikiwe Jalina. Amen. Na Mungu wako atukuzwe milele.
kwa sababu walivyokuwa wanamjua mume wangu John na sasa hivi hawakutegemea kwa kile walichokiona, kwa sababu mwanzo wakati unaanza mahusiano hakuwa huyu John ambaye anaonekana hivi sasa hivi leo.
Tofauti kabisa.
Alikuwa ni mtu yule ambaye kawaida anamchukulia tu hizi, huyu naye huyu naye.
Kapura fulani wa mtaani.
Kiukweli mpaka tunafika pale ukumbini na kile kilichokuwa kinatendeka pale ukumbini, watu wakubwa wa heshima na Mungu aliyotenda pale, kiukweli kila mtu atuangalia, hatumalizi, anasema ni kweli haya yametendeka au?
Hawamalizi. Hallelujah.
Niliwajibu tu ni Mungu, kwa sababu hadi ile anasema kwamba tutafanya hivi tutafanya, mpaka naulizwa kwani hiyo nyumba ni yako wewe na mume wako au ni kanisa nyumba yao?
Yes.
Nikasema hapana. Sio kweli bwana, ni kanisa. Akasema hapana, kwani hamkusikia au?
Waambia kwa mara nyingine hamkusikia.
Kiukweli namshukuru sana Mungu, ametuheshimisha kwa kiasi kikubwa sana sana sana.
Yes. Amen.
Kiukweli sifa na utukufu namrudishia kwake Mungu. Pia napenda kusema meneja, ulisumbuka sana. Make ndugu zangu kikweli alipata changamoto sana.
Pole mwana.
Kikweli naomba radhi juu yao. Pia baba kwa kusumbua siku ile naomba radhi juu yao. Kikweli walisumbua, lakini sina namna, ni ndugu zangu, siwezi nikasema niwaache, na hizo ni changamoto. Kiukweli nasema ninawashukuru sana wanakanisa wa Yerusalemu kwa maombi yenu.
Rudia tena hiyo mama, waambie kwenye kamera ili wakiona hiyo clip wajue umewaombea msamaha na unawapenda. Mwambie ndugu zangu nimewaombea msamaha na ninawapenda.
Ndugu zangu, nimewaombea msamaha kwa yale ambayo yalitokea kwa watumishi wa Mungu, kwa kile kilichotokea nimewaombea msamaha na mimi pia nimewasamehe. Kikweli naweza nikasema ni Mungu tu, yani ni nyie tu kubadilika, mumfuate Yesu ambaye yeye alionifanya mimi mpaka leo hii nimekuwa hapa,
Yes. Hallelujah. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Hallelujah.
na nitazidi kuwaombea ili mbadilike.
Yes. Amen. Amen.
Kiukweli mimi nasema asanteni sana na washukuruni sana. Tutakuwa pamoja katika kila jambo, katika kila hali. Mungu awazidishie kabisa. Kwa kweli nasema asante, sina mengi zaidi ya hayo.
Amen. Mpe Yesu makofi kwa ajili yao. Basi watasimama hapo madhabahuni kwa ajili ya maombi, waandae sadaka yao, na wewe andaa sadaka yako. Na baada ya maombi haya, Ana wimbo wa kumtukuza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ana wimbo wa kufanyaje? Wa kumtukuza Yehova. Ana wimbo wao. Wakati tunatoa hiyo sadaka, wote tutakuwa pamoja nao tukisikiliza wimbo. Basi wasimame hapo madhabahuni. Kwenye ile Yeremia 33:11 B yake inasema sauti yao wasemao mshukuru Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema na mwenye na rehema zake ni za milele. Na sauti zao waletao sadaka za shukurani nyumbani kwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Maana wote walio kifungoni, kwa familia ya Jalina, kwa familia ya Mfoi, wote walio kifungoni Bwana atawaleta kwenye nyumba ya Mungu katika jina la Yesu. Tusimame wote mbele za Mungu, kanisa lote tunyoshe mikono mbele ya watu hawa. Nimuombe mzee wa kanisa na mama wa kanisa, alafu wawe pamoja na watu hawa wakiwawekea mikono. Ile neema ambayo imewasaidia kuwashika hawa vijana mpaka wameshinda, mikono hiyo hiyo itumike kuwavukisha katika baraka hii, wakafikie hatima yao iliyotukuka. Mama utaweka mikono juu ya mama, na baba utaweka mkono juu ya baba. Na wewe mtu wa kanisa utasimama, utanyosha mkono wako mbele ya madhabahu ili kuwabariki wapendwa hawa. Wameanza maisha mapya. Umeona upinzani ulivyokuwa mkubwa kutoka kwa baba, kutoka kwa mama. Hata mimi nilishangaa jamani, pale ofisini, kwenye ofisi ya kanisa, mbele ya watumishi wa Mungu, lakini naambiwa jina ulilotangaza madhabahuni sio la mtoto wetu, na tumekasirika na hii ndoa hatutaki ifungwe. Labda wewe kama utafunga kwa nguvu, lakini nilijaribu kuwabembeleza na kuwaonyesha ya kwamba hakuna shida yoyote ukiwataja hata kwa majina manne. Maana mimi naitwa Losiku, naitwa Isaac, naitwa Mwamba, naitwa Laiza. Majina yote hayo ni ya kwangu. Ukienda Longido naitwa Mwamba, ukienda kwa baba yangu naitwa Losiku, ukija kanisani naitwa Isaac. Kwa majina yote hayo ukinitaja, na yote yanajulikana kabisa, maana wanadamu ndio wananitaja. Yote ni ya kwangu na ni ya baraka. Lakini kaambiwa hapana. Lakini nilijua ni nguvu ya upinzani. Lakini Mungu akatokeza ufunuo na harusi hatimaye imefungwa. Tunamtukuza Mungu wetu, tunamuinua Mungu wetu wote pamoja na walio na wazee na mzee wa kanisa na mama pamoja na maharusi pamoja nami kama kiongozi wa maombi haya, tuseme wote kwa pamoja, tuseme: Baba, kwa jina la Yesu, wewe ni mwanzilishi wa harusi katika bustani ya Eden, umewafungia Adam na Eva, na katika harusi ya Kana pale Galilaya ulibariki maji yakabadilika kuwa divai, na hata leo hujabadilika, wewe bado ni Mungu.
Umewafungia Adam na Eva, na katika harusi ya Kana pale Galilaya ulibariki maji badilika. Wewe bado ni Mungu, ni Mungu wa bustani ya Eden, ni Mungu wa Kana ya Galilaya, na ni Mungu wa Jerusalem.
Ni Mungu wa bustani ya Eden, ni Mungu wa Kana ya Galilaya, na ni Mungu wa Jerusalem. Hata mahali hapa Mungu, tembea juu ya watu hawa, bariki ndoa ya John Foy pamoja na Jalina, bariki maisha yao, bariki miili yao, wakazae wa kike, wakazae na wa kiume, wakafanikiwe katika maisha yao.
Hata mahali hapa Mungu, tembea juu ya watu hawa, bariki hii ndoa ya John Mfoi pamoja na Jalina, bariki maisha yao, bariki miili yao, wakazae wa kike, wakazae na wa kiume, wakafanikiwe katika maisha yao.
Na bariki mikono hii, ikumbatie wa kike, ikumbatie na wa kiume, ikashike pesa na vitu vya thamani katika jina la Yesu.
Na bariki mikono hii, ikumbatie wa kike, ikumbatie na wa kiume, ikashike pesa na vitu vya thamani katika jina la Yesu.
Ardhi ni yenu, pesa ni yenu, mafanikio ni yenu, baraka ni zenu katika jina la Yesu.
Ardhi ni yenu, pesa ni yenu, mafanikio ni yenu, baraka ni zenu katika jina la Yesu.
Mmebarikiwa nyumbani, mmebarikiwa mjini, mmebarikiwa kijijini, mmebarikiwa shambani kwa jina la Yesu.
Mmebarikiwa nyumbani, mmebarikiwa mjini, mmebarikiwa kijijini, mmebarikiwa shambani kwa jina la Yesu.
Nendeni mkazae, mkazae kama wana wa Israeli, kama mabinti Sayuni, bila usumbufu wala uchungu wala maafa na umwagaji wa damu tumezuia kwenu katika jina la Yesu.
Nendeni mkazae, mkazae kama wana wa Israeli, kama mabinti Sayuni, bila usumbufu wala uchungu wala maafa na umwagaji wa damu. Tumezuia kwenu katika jina la Yesu.
Tunazuia balaa, tunazuia mikosi, tunazuia bahati mbaya, tunazuia kisirani, tunazuia ajali, tunazuia kifo na kila upinzani kwa jina la Yesu.
Tunazuia balaa, tunazuia mikosi, tunazuia bahati mbaya, tunazuia kisirani, tunazuia ajali, tunazuia kifo na kila upinzani kwa jina la Yesu.
Leo tunawainua mpaka viwango vingine, na maadui zenu wote tunawashusha katika jina la Yesu.
Leo tunawainua mpaka viwango vingine, na maadui zenu wote tunawashusha katika jina la Yesu.
Mkawakanyage kama mavumbi chini Ya miguu yenu
Mkawakanyage kama mavumbi
Chini ya miguu yenu kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Na mikono hii ikapeperushe bendera ya Kristo Yesu yenye alama ya msalaba, iliyobeba utukufu, iliyobeba utajiri, iliyobeba heshima, iliyobeba mafanikio pamoja na baraka katika nyumba ya Mungu kwa jina la Yesu.
Na mikono hii ikapeperushe bendera ya Kristo Yesu yenye alama ya msalaba, iliyobeba utukufu, iliyobeba utajiri, iliyobeba heshima, iliyobeba mafanikio pamoja na baraka katika nyumba ya Mungu kwa jina la Yesu.
Nimenena mafanikio, nimenena baraka, nimenena ushindi, nimenena kibali kwa jina la Yesu.
Nimenena mafanikio, nimenena baraka, nimenena ushindi, nimenena kibali kwa jina la Yesu.
Mafanikio baharini, mkavune samaki waliojaa kwenye tenga, na iwe faida kwa maisha yenu yote.
Mafanikio baharini, mkavune samaki waliojaa kwenye tenga, na iwe faida kwa maisha yenu yote.
Baraka mwituni, mkavuke ngamia na vito vya thamani kwa jina la Yesu.
Baraka mwituni, mkavune ngamia na vito vya thamani kwa jina la Yesu.
Mbao na maua ikawe katika mikono yenu, mizabibu pamoja na mierezi katika ukanda wa Lebanon iwe pamoja nanyi kwa jina la Yesu.
Mbao na maua ikawe katika mikono yenu, mizabibu pamoja na mierezi katika ukanda wa Lebanon iwe pamoja nanyi kwa jina la Yesu.
Umande wa Hermon ikawafunike kwa jina la Yesu.
Umande wa Hermon ukawafunike kwa jina la Yesu.
Mkalindwe kuanzia leo, mkazungukwe na Mungu, kuta za moto zikawazunguke kama vile Ayubu alivyolindwa na Mungu kwa ukuta wa moto, na kama neno la Mungu lilivyosema ya kwamba kama vile milima ilivyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Mungu wetu atakavyowazunguka toka sasa na hata milele kwa jina la Yesu.
Mkalindwe kuanzia leo, mkazungukwe na Mungu. Kuta za moto zikawazunguke kama vile Ayubu alivyolindwa na Mungu kwa ukuta wa moto, na kama neno la Mungu lilivyosema ya kwamba kama vile milima ilivyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Mungu wetu atakavyowazunguka toka sasa na hata milele kwa jina la Yesu.
Mkaitwe sasa taifa lililobarikiwa, taifa la Mungu mwenyewe, watu wa nyumba ya Mungu, makuhani wa Mungu, watu waliobarikiwa, uzao mteule, uzazi wa kifalme, watoto wa Mungu, watoto wa baraka, walioheshimiwa pamoja na Mungu wa kweli, kwa jina la Yesu.
Mkaitwe sasa taifa lililobarikiwa, taifa la Mungu mwenyewe, watu wa nyumba ya Mungu, makuhani wa Mungu, watu waliobarikiwa, uzao mteule, uzazi wa kifalme, watoto wa Mungu, watoto wa baraka, walioheshimiwa pamoja na Mungu wa kweli, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Baba na katika jina la Mwana na katika jina la Roho Mtakatifu. Wote hawa Baba umewabariki na wakabidhi katika mikono ya baraka. Neema yako itembee pamoja nao katika jina la Yesu. Wote maadui waliokuwa wanataka kuharibu harusi yao, wote watakuja chini ya miguu yao, watakuja kuomba ushauri. Neema ya Mungu iliyo pamoja nanyi itakuwa mkono wa kuwavuta wengi kwa Yesu, itakuwa mkono wa kuwabariki wengi katika jina la Yesu. Mkalindwe na mkono wa Mungu mwenye nguvu katika jina la Yesu. Baba, asante maana umewabariki watoto wako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa lote tuseme amen.
Amen.
Basi wakati wanaweka sadaka zao, na wewe andaa sadaka yako, njoo madhabahuni tuwasindikize. Sintakuwa na mengi jamani, leo hayo ndio mahubiri. Nisaidie kusema amen. Kama kweli wana wa Mungu, kama kweli Mungu wetu alivyo, nimebarikiwa kwa kweli. Si mpaka hapa umebarikiwa? Hata tukifunga ibada si hamna shida. Wangapi wanasema jamani, tumebarikiwa tufunge ibada, tufikie na mwisho. Haleluya. Hebu Mathayo tusomee tu Yona 2:9, alafu utasimama tutaomba Mungu. 2:9. Lakini njiani Mungu akamwambia mimi ni Mungu. Ghasia ikatokea baharini, fujo kwenye bahari, mateso, meli ikayumba, watu wakataabika, shida kwenye safari, mpaka wakaamua hapa ni kifo, afadhali tutupe mizigo yote tulionayo kwenye meli, tutupie baharini, tuone kama itakuwa nyepesi, tusizame kwenye maji, maana maji tayari yanarukia ndani. Mizigo yote ilipoisha, wakaona ndio upepo umezidi, meli imekuwa nyepesi, ndio inatupwa, inataka kuwabinua chini. Tabu. Lakini ilikuwa shida kwa sababu Mungu alimuita Yona. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu amekuita, usiwe kama Yona kabla.
Usiwe kama Yona kabla.
Mwambie tena, Mungu amekuita, usiwe kama Yona.
Mungu amekuita, usiwe kama Yona.
Baada ya hapo wakafanya kura. Jamani, kitu gani kimebaki? Maana tumetoa mizigo yote na ngalawa bado inapigwa, tunataka kufunikwa kwenye bahari, tunataka kutupwa baharini. Wakasema tufanye kura, nani katenda dhambi katikati yetu? Nani analeta hasira? Nani amesababisha haya? Zamani wakati sisi tukiwa kule machungani, tukitaka kumtafuta mtu ambaye ametenda jambo, huwa tunaweka mate mkononi hivi. Nani wanajua hiyo? Pandisha mkono juu. Nao wakasema embu, sijajua ndio hivyo kweli, lakini si ndio hivyo tulivyokuwa tunafanya kitotototo. Unaweka mate hivi alafu unapiga kwa kidole, ikirukia kwa mwenzako unajua ni nani ametenda nini, nani muhusika.
Amen.
Alafu tulikuwa na tabia sisi, ukizidiwa kule unaenda unamnyonya ng'ombe maziwa. Sasa tunarudi, mwenzangu akilala, si unajua kuna kuchoka chini ya mti eh? Wakilala pale unatoka we kwa siri unaenda unamnyonya yule ng'ombe mpole, unammaliza maziwa piu. Akiamka mwenzako akienda akishikashika hakuna hata tone. Yule ng'ombe paka anakasirika, anaanza kunyima maziwa yake. Baadaye tunasema nani kanyonya kabla yetu? Mbona tunagawanaga maziwa? Maziwa ni manne ya ng'ombe. Nyonya mbili na mimi ninyonye mbili. Lakini tukibishana pale mate inawekwa hapa. Yona mwenzako pamoja na wasafiri meli wakaweka mate kwenye mkono. Wakasema tutafute nani mchawi katikati yetu? Nani katenda dhambi? Walipobandika hivi mate yote badala ya kugawanyika, mate yote ikamrukia Yona. Yona akasema ni kweli, ni kweli. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimetumwa Ninawi na sasa naenda Tarshishi. Ili mpone ninyi msiangamie, nifungeni mikono na miguu yangu, alafu mnitupe baharini. Ndivyo mtakapopona. Wakasema sasa damu yako iwe juu ya kichwa chako mwenyewe, maana umejitabiria na umejifunga mwenyewe. Wakamshika mtumishi wa Mungu kwenye maji, lakini meno ya samaki ikakata kamba iliyokuwa kwenye mikono ya Yona, ikakata kamba iliyokuwa kwenye miguu ya Yona, akajinyoosha akazama kwenye tumbo la samaki. Kaanza maombi. E Mungu, e Mungu nisaidie, mimi ni mtumishi wako, nimetii kile unachotaka, nisiangamie kwenye tumbo la huyu samaki. Akakaa siku tatu tumboni. Alikuwa anatimiza unabii wa Yesu kukaa kaburini siku tatu, lakini siku ya tatu akatokea Ninawi ile ile. Baada meli imeenda Tarshishi, lakini yeye karudishwa. Ambie jirani yako, rudi kwenye utumishi wako kwa jina la Yesu. Mwambie rudi kabla hujatupwa baharini. Mwambie rudi kabla hujahukumiwa. Mwambie rudi kabla hujakataliwa. Nao wakasimama pamoja na Yona. Yona akasimama katikati ya watu wa Ninawi, nikifupisha hiyo story. Akaanza kumtukuza Mungu na wale wote waliotubu wa Ninawi. Yona akasimama kama nabii, akasema neno hili, akasema lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Sasa weka mkono wako kwenye moyo wako, sema maneno haya, sema lakini mimi, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani,
Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani,
nitaziondoa nadhiri zangu.
nitaziondoa nadhiri zangu.
Wokovu hutoka kwa Bwana.
Wokovu kutoka kwa Bwana.
Funika macho yako na usimame. Funika macho yako na usimame. Tumebarikiwa mno kwenye ibada ya leo. Tumemsifu Mungu, tumemtukuza Mungu, tumemwabudu Mungu, tumemshangilia Mungu, tumemtolea Mungu wetu sadaka ya shukrani mbele za Baba. Kila mmoja wetu amepata kibali. Sasa weka mkono wako hapo hapo moyoni, mkono wako wa kulia, alafu mkono wa kushoto inua juu mbele za Mungu wa majeshi, inua juu mbele za Mungu Baba. Kwa kuwa umemtolea Mungu sadaka kwa hiyo mikono na moyo wako umeiweka kwa Mungu, nataka nikubariki tu uende nyumbani kwa amani. Ujue ibada ya leo, ibada ya baraka, ibada ya shukurani, ibada ya kumtukuza Mungu, ibada ya kumsifu Mungu, ibada ya kumwabudu Mungu, ibada ya shuhuda na ya kumuinua Mungu wetu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, nimekutolea sadaka ya shukurani, nalitukuza jina lako, naliabudu jina lako. Kama ulivyowatendea wengine, nenda ukanitendee na mimi. Kama ulivyowasaidia wengine, nenda kanisaidie na mimi. Angalia watoto wangu, angalia wazazi wangu, angalia ndugu zangu, angalia jamaa zangu, angalia marafiki zangu, maana kwa sababu yao mimi nimebarikiwa. Walikuwa pamoja nami wakati wangu wa taabu, wakati wangu wa shida. E Mungu, wakumbuke, kumbuka maisha yangu, kumbuka roho yangu nimeiweka kwako. Sitaki kukosa mbingu, nataka kubarikiwa kwa jina la Yesu. Kama kuna dhambi kwenye eneo lolote kwenye maisha yangu, Yesu nitakase, Yesu nisafishe, Yesu niondolee, niondolee mawaa, kila aina ya waa liondoke kwangu, kila aina ya kunyanzi iondoke kwangu, kila aina ya udhalimu iondoke kwangu. Ukanibariki Bwana, maana we ni Mungu wangu na we ni baba yangu. Nimejikabidhi kwako maisha yangu yote katika jina la Yesu. Na wale maadui waliokuwa wananitafuta leo wakapigwe kwa jina la Yesu. Waliorudisha nyuma maendeleo yangu leo wakapigwe kwa jina la Yesu. Leo wakapigwe. Na ninashusha mkono huu nilioweka mbele za Mungu na upanga wa moto. Nashika kama upanga, egesha kama upanga huo mkono. Sema nashika kama upanga mkono huu wenye mwali wa moto katika jina la Yesu.
Ili niwachinje maadui zangu, maana imeandikwa, unalipiza kisasi juu ya maadui zangu. Wewe ni Bwana wa vita. E Mungu mtakatifu, safiri na maombi haya, maana wewe ni Mungu unayelipiza kisasi juu ya maadui zangu. Kwa jina la Yesu, leo ninawachinja, leo ninawapiga kwa jina la Yesu, ninawakamata kwa mkono wa mwali wa moto, ninawafunga kwa minyororo ya moto kwa jina la Yesu. Nafunga miguu yao, nafunga mikono yao kwa jina la Yesu. Naegesha shingo yao mbele ya uso wa upanga, mbele ya upanga, mbele ya Mungu wa majeshi. Ninawachinja kwa jina la Yesu, ninawachinja, ninawachinja kwa jina la Yesu, ninawachinja. Sema kwa sauti, nawachinja. Sema kwa sauti, nawachinja. Sema kwa sauti, nawachinja waliokuwa wanataka kuharibu harusi, nawachinja. Wewe endelea tu kusema nawachinja, mimi nitawataja, maana ninawaona kwa jina la Yesu. Wanaofuatilia mimba yako ninawachinja, ninawachinja, ninawachinja. Wanaofuatilia biashara yako, wanaofuatilia watoto wako, wanaofuatilia nyumba yako, wanaofuatilia kazi. Na miliki gari langu, na miliki nyumba yangu, na miliki shamba langu, na miliki kiwanja changu. Miliki yangu, miliki yangu, wewe ni yangu kwa jina la Yesu. Miliki yangu, miliki yangu, wewe ni yangu kwa jina la Yesu. Haki yangu, haki yangu ni yangu kwa jina la Yesu. Haki yangu, haki yangu, tamka kabisa, sema haki yangu, haki yangu ni yangu kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, haki yangu, haki yangu ni yangu kwa jina la Yesu, ni yangu kwa jina la Yesu, ni yangu kwa jina la Yesu, ni yangu kwa jina la Yesu. Tamka, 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 sema ni yangu kwa jina la Yesu. Haki yangu ni yangu, shamba langu ni langu, nyumba yangu ni yangu, gari langu ni langu, kiwanja changu ni changu, pesa zangu ni zangu, mke wangu ni wangu, mume wangu ni wangu, watoto wangu ni wangu, pesa zangu ni zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuambatanisha na mali yako, hakuna atakayechukua, hakuna mchawi, hakuna mganga wa kienyeji, hakuna mwenye dhuluma atakayekuja ili akunyang'anye, achukue peupe. Lazima waache, lazima wapigwe, lazima wanyang'anywe kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sema roho yangu, roho yangu ni roho yangu, ni roho yangu, maisha yangu, maisha yangu ni yangu, ni yangu kwa jina la Yesu. Maisha yangu umelindwa ndani yangu, umetunzwa ndani yangu, umehifadhiwa ndani yangu. Ukuta wa moto umenizunguka. Hakuna uchawi katika Israel, hakuna uganga katika Yakobo. Nimesalimika, nimekaa salama, nimetunzwa, nimehifadhiwa katika jina la Yesu. Baraka zangu, baraka zangu, ambatana na mimi, tembea pamoja nami usiku na mchana, uwe faida yangu mimi na watoto wangu na watoto wa watoto wangu. Asante Yesu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, shukuru Mungu kwa maneno yako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Nabariki maombi ya watoto wako, nabariki imani yao. Wamesimama kwa imani mbele zako, wakikuamini wewe Mungu wa majeshi, wakilitukuza jina lako. Wewe ni Mungu wa haki, ni Mungu wa kweli. Umempa kila mmoja sawa sawa na ulivyomkusudia. Hakuna atakayenyang'anywa, hakuna atakayeibiwa, hakuna atakayetolewa vibaya, hakuna atakayeanguka, maana wewe ni Mungu uwalindaye taifa lako, uwalindaye wana wa Israeli, ulindaye kanisa lako. Nimewalinda na kuwaweka mikononi mwako katika jina la Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Nasema sa tena sema ye, nasema oh, wewe Mungu twasema. Inua mikono yako mwabudu Bwana. Twasema sote twasema asante ewe Mungu, wewe ni Alfa na wewe ni Alfa na wewe ni wewe Mungu wa hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa sababu ya ibada ya baraka ya siku ya leo. Watumishi wako wa kike kwa wa kiume na waachia mikononi mwako, wote waende katika baraka zako. Hata Jumatano tutakapokutana, kila mmoja atakuwa anakuja na mahitaji mazito, yale yaliyoshindikana kwenye maisha yake, yale malengo anayotaka kuyafikia, hata kama yakuwa juu kama mlima Everest katikati ya dunia, lakini wewe Mungu utayashusha ili mtu wako afikie baraka zake. Maana majaribu ni milima, lakini umetupa imani ya kuinua na kung'oa milima na kutupa baharini. Ndivyo utakavyong'oa taabu na shida na mateso na majaribu katikati ya watoto wako, ili utukuzwe nyakati zote. Sante, maana wewe ni Bwana. Kama ulivyong'oa mlima wa kuzuia harusi ya John na Jalina, ndivyo utakapong'oa milima mbele ya wateule ili wafikie kwenye malengo yao. Utukuzwe Mungu wa majeshi, uabudiwe mfalme wa wafalme. Yesu, pokea sifa. Yesu, tunakushukuru. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mbinguni na ni Mungu duniani. Na waachia watoto wako mikononi mwako, katika jina la Mungu Baba na jina la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Kanisa lote tuseme amen. Geukia jirani yako mwambie hongera shujaa. Mwambie hongera kwa ibada. Tikise mkono wake mwambie hongera shujaa, hongera kwa ibada.